Hivi tumesaini kwamba sasa watatupa advice how to build the hotel after they have seen the plot.
Kiswahili kidogo.
Kidogo wameshatizama ile nini plot ni nini
Kiswahili. Kiwanja.
Wameshatizama kiwanja, wamefurahi na kiwanja. Sasa watatupa idea namna kutengeneza. Kitu cha kwanza kanambia kwamba usiende juu, yani usitengeneze ghorofa 6 7, mwisho ghorofa 2, kwa sababu hospitali ghorofa 6 7 anasema ni sio comfortable kwa experience yao. Sasa watatupa advice yote, wataanza, wataleta layout yao. Lazima tutakuwa tunalipa kidogo kwa, lakini hawa ndio wata manage the hotel, the hospital, kwa sababu hii hospital hawa wanayo experience sana sana, na mtu akienda for cancer lazima aende Apollo Hospital India kutoka hapa, umeelewa? So nothing yet, hatujui tutafanya vipi, lakini tutakwenda pole pole. Kwanza tutajenga basic kwamba mtu akija anaweza kugundua kwamba anayo cancer au hana cancer, na kama anayo cancer kafika wapi. That is our first ya kwanza kuleta. Ndio maana tunasema tutaleta state of art modern diagnostic center, ndio wanasema, umeelewa? Kwa sababu na sisi tunataka watu watujue kwamba sisi hatutaki kufanya kazi bila kujua kwamba tunatumia watu wanayojua kazi. Ukitumia watu wasiojua kazi, unaweza kufanya testi chungu nzima usijue chochote. This is the experience of many people, kwamba wanafanya test hiyo, wanafanya test hiyo, wanafanya test hiyo, hawafiki popote. By that time uko katika high stage. Ndio maana hawa watatusaidia namna twende pole pole mpaka tufike tunapotaka kufika. So before we could do anything, ilitakiwa tusaini MOU kwamba hatutatoa, watatotupa advice, sisi hatutakwenda kwa mtu mwingine kwa sababu tumesha saini mkataba MOU.
It's more like a joint delegation from India and UAE. They are visiting here today, yesterday and today, to discuss with government of Tanzania and to explore possibilities of investment with both government sector as well as private sector. But it's a nice coincidence that on the margin we are having a fructification of a separate initiative. We have the best healthcare group of India, Apollo Group, which is a household name in Tanzania, and we have the Eclipse Group of Tanzania, who are coming together. It's more like, we are happy that it's a manifestation of India-Tanzania cooperation in health sector, that a Tanzanian company and a Indian company, they are coming together to set up a cancer hospital in Dar es Salaam. It would be in the city of Dar es Salaam. They have been in discussion for quite some time, and we are very happy. And it's a nice coincidence that it's fructifying today. I have with me the Deputy Permanent Secretary of Indian Ministry of Health, Mr. Lav Agarwal. So we are happy that he is also present here on this occasion.
Cancer as a disease knows no boundaries, no religion, no caste, no creed, or any financial strata. It's a great equalizer. The challenge has been that people come at a very late stage because you don't get diagnosed on time, because lack of infrastructure, expertise, or access. So the project first addresses that by setting up an advanced diagnostic center with a focus on early diagnosis, because earlier you diagnose cancer, you're in a position to move from care to cure. When you come in later stages, you can only probably provide care and intend to provide a certain quality of life with managing the patient in the best possible way. The statistics say that an average about 2,500 patients travel from Tanzania to India for medical treatment.